Vitu vingi sana sana. Mimi nikianza kuelezea changamoto zangu za mahusiano hapa itabidi tumalize asubuhi hapa, tukubaliane.
Maskini pole.
Yeah, asante.
Maana sifa yako kubwa nimeambiwa unaibiwa sana wanawake, lakini pia ni fundi
Kwa nini?
wa kitandani na mwanamke.
Ah, mda sio kweli.
Basi watu wanatuona tu. Mimi kuna msichana alikuwa ananiambia yule Mbosso muone vile vile. Yale maneno yake anayoimba yale ukikutana nayo live diva.
Kakujaza wewe.
Alinijaza eh. Ulimpa mimba lakini yule.
Kakujaza ili
Umewapa mimba wanawake wangapi so far ambao wana watoto wako?
siwezi nikaisema hivyo. Ila na watoto na familia alhamdulillah.
Watoto wangapi?
Watoto wangu sio wengi sana, ila ni wengi pia.
Kama wangapi? Watano, sita au? Eh?
Sio wengi sana ila ni wengi.
Ni wangapi sasa?
Nitakutajia wakati mwingine idadi inshallah.
Ah, come on, seriously, I want exclusive.
Yeah, kweli. Nakwambia kweli nitakutajia.
Au ambao umepima nao DNA au hujawahi kupima nao DNA?
Na Yunus, na Ijaz, na Ikram, na Rumaisa.
Oh, so na watoto wanne. Sio watano kama watu wanavyosema.
Aswata.
Alright, so the new girlfriend is not pregnant.
No.
She's not.
Hapana.
Kwa nini?
Not yet. Kwa nini hiyo sasa hivi?
Ni kwamba hataki au?
Hatuna haraka, kwani tunawahi? Tunawahi.
Kwa huwa anatumia P2.
Hapana.
Basi, basi, basi. Yeah, let's talk about your new music.
Hapana.
We have a new song out.
Hapana, hatumii hizo mambo, lakini tupo kwenye tunajitahidi kucheza na date ili tusipuyange, ushaelewa? Kwa sababu tunahitaji tupate mtoto kwenye timing sahihi.
Kwa mnatumia uzazi wa mpango wa kalenda.
Naweza nikasema hivyo kwa kauli nzuri zaidi, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko na mtu sahihi sana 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 sana.
Hela mwisho kuomba kwa Diamond ilikuwa shilingi ngapi?
Diamond sije kumwomba hela.
Serious? Kwa nini?
Kwani muombe hela sasa? Bwana Diamond naomba hela au sijaelewa?
No, like maybe I need some money, I have this and that to buy.
No, no. Mi ikija kwenye masuala ya hela labda imetokea bwana na changamoto labda kumkopa.
Kwa hela yako wewe ni
Bwana nikopeshe hela utanikata kwenye hela zangu.
kwa huwa anakukopesha.
Of course tunakopeshana mbona? Sana tu. Sana.
Hajawahi kukupa hela for free.
Labda zamani kipindi hicho ndo naanza anza Wasafi, lakini baada hapo mikopo, ukichukua hela yake unakopwa.
Kweli?
Na anakata vibaya mno. Unaweza ukasikia bwana kuna hela yako iliingia kuishakatwa. Kwa hiyo ana hayo mambo. Yaani hela wewe tegemea kukatwa tu.
Okay.
Eti akupe hela yake tu bure bure. Zuchu au
Basi mimi nina bahati.
Unaona bahati? Anakupaga hela.
Yeah.
Hey, hongera.
Na bahati I guess.
Hongera sana.
Kwa hiyo kikuchukua hela unakatwa.
Lazima ukatwe hela yake. Sasa unachukua hela mwanaume. Unataka nini sasa? Lazima ukailipe. Kwa hiyo unakopeshwa ni bwana da na changamoto hivi. Kuna kipindi unajua si binadamu mambo hayawezi kwenda sawa siku zote.
Kweli.
So sometimes yanakuwa yako off. Unamwambia bwana tajiri mimi nimeyumba bwana. Akamwambia vipi? Unamwambia kiasi hichi. Kwa hiyo anakupa pale, unavyoingia mchele wako inakatwa, hela yako nyingine unawekewa.
Nakatwa.
Maisha yanaendelea.
Which is a good thing, I guess.
Yeah.
Nice. So you have a new song out, lakini before that unapost sana mambo ya diet kwenye page yako. Ile ni nini hasa?
Yeah.
Unafanya diet, una biashara au nini?
Ile sio diet. Ile sio diet. Kutokana na namna ambayo mimi na maradhi yangu ambayo wengi wao wanafahamu na wachache pia wanafahamu. Kwa nimeshauriwa baadhi ya vitu vya kula. Sana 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 kwa siku 90 ambazo naziface kutoka sasa hivi. Kwa na kwa sili nyama ya ng'ombe, sili nyama ya mbuzi, sili nyama yote, sili chakula chochote kilichopikwa na mafuta, sili chakula chochote kilichopikwa na nazi, sili kitu chochote chenye sukari ya kukorogewa au ya kuwekewa, labda kitu chenye sukari asilia.
Ndiyo.
Ndo nakula vile mboga za majani, labda viazi vitamu, miogo, Sitaki kula vitu vya ngano ngano sana, ni sometimes labda mkate, lakini sio yale, sio vyenye mafuta. Chapati, sijui vitumbua, sijui vina nini, hivyo vyote sitaki. Maandazi sitaki kula. Kwa na aina ya vyakula ambavyo nakula.
Is the problem that serious?
Yeah, very serious, lakini naamini natoboa yani vizuri kabisa.
Pole.
Yeah, asante.
Umezaliwa na hilo tatizo?
Yeah.
Pole.
Mara kwa mara inaenda, ikinizidia sana na nakaa kwenye mfumo na ufuatisha, then nakaa sawa, naendelea, ikizidia hivyo, yeah.
So siku 90 kuanzia sasa hivi umeambiwa nini na daktari ambayo inakufanya usile hivyo vitu vyote?
Nimeambiwa nijiangalie ndani ya hizo siku 90. Sio kwamba yani kuna jambo labda kubwa nini, hapana, natakiwa nijiangalie hivyo. Kwa sababu kidogo hali yangu ya mikono ilinizidia katikati, inaendaga kuna muda inazidi, inatetemeka sana nini.
Pole.
Na kuna muda mbona kuna naenda mbio hivi, inatokea sana sana nikiwa kwenye mashow yale nikitoka. Kwa kuna vitu situmii kabisa, ni masoda, sinywi soda, sinywi juisi yote yenye sukari. Vitu vingi yani diva, vitu vingi situmii.
Lavidavi.